Ricky JOHORA, mambo?
Ah, fresh.
Mbona kinyonge?
Ah, kinyonge wapi bwana? Simuona hapa na buku hapa fresh.
Ah, una buku.
Ah, nimepata buku hapa.
Umepewa?
Eh, bwana, unaona?
Eh.
Yule eh?
Eh.
Eh, hii nimekula hii penalty pale.
Ah, penalti.
Hujaona ile penalty ya Tichabunu ile atule.
Ulisevu? Eh.
Kwa nimemla buku ile.
Eh. Mlekana.
Eh, yeye aliweka yeye. Ananiambia bwana daka hii penalty bwana kuna 5,000 bwana, lakini
Sasa mbona 1,000 sio 5,000 kama alivyokuambia?
kuna mtu kaniazima kanunue miogo hapa tu ndo kanirudishia chenchi.
Ah, kwa amechukua shilingi 4,000. Eh.
Wewe acha tu.
Sawa. JOHORA, tuambie kuhusiana na kiwango chako. Ulikuwa Yanga, wakati unasajiliwa Yanga wengi walikuwa na matumaini makubwa sana na wewe, lakini mwisho wa siku ikawa tofauti na vile ambavyo imetarajiwa. Ukaenda Geita Gold na sasa hivi tunakuona huko Mashujaa Football Club na kiwango kinaonekana kuwa bora. Tuambie nini siri ama ni kipi ambacho kimebadilika kutoka kwako?
Ah, ni kweli nilikuwa Yanga Afrika, lakini mambo hayakuwa mazuri, mambo hayakuwa mazuri, mambo hayakuwa mazuri kwa sababu kwa mchezaji ili uoneshe kile ulichonacho ni lazima upate muda wa kucheza. Nadhani muda wa kucheza ndo kila kitu kwa mchezaji. Isitoshe mimi nimeenda Yanga Afrika pale nimekutana na magolikipa bora pia. Kwa hiyo nafasi ilikuwa ngumu pale. Si umeona yule jamaa aliyopo pale.
DIARRA anatisha.
Kwa sio mchezo. Kwa kazi ilikuwa ngumu bwana. Lakini kwa mchezaji muda wa kucheza ndo kila kitu.
Unasema kwamba wakati DIARRA unacheza naye pale kazi ilikuwa ngumu na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaimbwa wanafanya vizuri sana. Tuambie ubora wa DIARRA uko eneo gani?
Bora wa DIARRA bwana, pote pote ana ubora, lakini sema alikuja na kitu cha tofauti. DIARRA ni kama hata sisi pia alitushtua kidogo, alituboost kidogo kuturudisha kwenye mstari kwa sababu ya footwork yake sana, na ukilinganisha na mpira wa sasa hivi walimu wengi wanapenda goalkeeper uwe na footwork nzuri. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu kikubwa sana DIARRA alichotushtua, sababu kwa hapa Tanzania ukiangalia walimu wengi walikuwa waamini sana katika footwork, lakini yule jamaa anavyocheza anafanya nini, kidogo imetuboost. Na ndio maana hata sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ukiangalia magolikipa wengi wa Tanzania.
Wewe ni kipi ambacho huwa unachukua sana kutoka kwake?
Ni vingi sana kwa sababu DIARRA mimi naishi naye kama brother. Kwa sababu hata leo nipo huku lakini ninapocheza mechi yeye mwenyewe anaweza kanipigia simu. Kwa hiyo yeye mwenyewe hata sasa hivi anafurahia kile kitu ambacho anakiona yeye na kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo najivunia vingi kutoka kwa yule jamaa.
Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mkicheza mechi na hizi timu kubwa Simba ama Yanga, ikiisha tunaona magolikipa huwa wanakuja kuzungumza na wewe. Kuna mechi mlicheza na Simba tulimuona Musa Pimpin CAMARA alikupa gloves, alikwambia kitu gani?
Kwanza yule jamaa inaonyesha ana moyo wa pekee kwa sababu mtu paka anakupa kitu ambacho kanunua kwa pesa yake. Kwa hiyo ana appreciate kitu. Ni kweli mechi ilivyoisha alinifuata, nikawa nimeongea naye na pia akanipongeza kwa mchezo. Kwa hiyo alikubali kile kitu ambacho nilikionesha au nilikifanya kwenye mechi ile. Kwa akaamua kunipa zawadi ile bwana.
Nini alikwambia? Maana tunajua bwana azungumzi Kiswahili wala Kiingereza.
Sasa Kifaransa sinajua.
Mliongea kitu gani?
Sasa
Alikwambia nini baada ya kukupa zile gloves?
mimi nimekaa Bunda au umesahau?
Ah, kwa unajua Kifaransa kumbe?
Nabi pale, Mayele mwanangu kwa tunapiga sana Kifaransa pale.
Ah. Nini sasa ambacho alikushauri ama alikwambia baada ya kukupa zile gloves?
Nachokumbuka ni alinipongeza. Alinipongeza. Alinipongeza, hongera kwa mchezo. Pia mwenyewe akasema mechi zako nyingi nafuatilia, naangalia. Kwa yeye mwenyewe kuna kitu anaamini kutoka kwangu. Yeye mwenyewe kuna kitu anaamini kutoka kwangu.
Bwana goalkeeper, umemzungumza DIARRA the way ambavyo alikuja na kutransform kwenye eneo la goalkeeper kwenye mpira wa nchi yetu. Amekuja Moussa CAMARA na ambaye kwa sasa mpaka sasa ni goalkeeper mwingine ambaye yupo kwenye debate kubwa kwa kile alicholeta kwenye mpira wa nchi. Hebu mzungumze uwanjani Moussa CAMARA, the way ambavyo unamwangalia, nini ambacho kimeongezwa kwenye klabu ya Simba na kwenye mpira wa nchi yetu kupitia yeye Moussa CAMARA.
Kwa mimi Moussa Camara ni anavyocheza ni style ambayo anatumia Diarra na ni style ambayo tunatumia magolikipa wengi sasa hivi, na ndio maana nyuma nilisema Diarra alivyokuja kuna kitu, yani kuna kitu kama alitufumbua hususan kwenye swala la footwork. Kwa hiyo Moussa Camara naye ukimwangalia footwork yake ipo vizuri, kwa hiyo ni nadhani ni ile ile tu wanavyocheza, ni kama Diarra anavyocheza, ni kama magolikipa wengine wa Tanzania wanavyocheza wote.
Na kizuri tumeona kwenye ushindani kwenye klabu ya Simba inakwenda kwenye mchezo kimataifa, na kwenye eneo la goalkeeping tunaye Moussa Camara na wazao wapo pale. Lakini Moussa Camara amepenya mpaka nafasi ya kwanza. Yupo Aishi Manula. Ushindani wa kaka mkubwa Manula na Moussa Camara unauonaje kwa wewe kama goalkeeper?
Nadhani ni nafasi tu, ni nafasi. Alafu isitoshe Manula katoka majeruhi, nadhani majeruhi yake alikuwa makubwa. Kwa hiyo ni nafasi tu, lakini sio kwamba eti Manula ni golikipa mzuri nadhani.
Ndio.
Ni golikipa mzuri. So mchezo. Kwa hiyo nadhani nafasi tu, nafasi. Manula bado ana nafasi pale. Bado pia nafasi anayo. Sababu hamna tofauti Manula na Camara.
Na washambuliaji watatu ambao ukikutana nao unasema leo ngoma ipo leo. Leo shughuli sio ndogo, ligi kuu kuna kazi. Ni washambuliaji gani na ni kwa nini?
Nadhani washambuliaji watatu hatari, yani ukikutana nao unasema kazi ipo.
Au hakuna?
Sema kwa timu yangu mimi. Kwa timu yangu mimi bwana, mimi na defender bwana. Au unasemaje?
Kweli, lakini wapo washambuliaji wanaokusumbua, si ndio tuambie hao sasa.
Leo mechi sio ndogo.
Yaani ukutana nao
Hata kama wakufungi.
Ile kivumbi leo.
wakikukosa.
Kwani wewe hujui?
Kula chuma.
Ah, sema mwenyewe.
Niseme mwenyewe? Nisaidie bwana.
Ha.
Wewe ndio uko golini.
Mshambuliaji gani ambaye amekufunga sana?
Wewe sasa.
Alinifunga sana? Sana.
Sana, sio hata mara 10, hata mara 2, mara 3 mlipokutana. Au hakuna?
Unganisha maswali mawili kwako haya. Mshambuliaji gani ambao ukutana nao shughuli kubwa na yupo
Bwana, washambuliaji hatari nadhani ni Yanga Afrika.
Mm.
Yanga Afrika kwa sababu Yanga Afrika bwana, ile safu yao ya mbele ilivyokaa bwana, sio mchezo. Atoke nani aingie nani, bado kazi ipo.
Mm.
Bwana, tusipepese macho wala tusinini. Pia hata Simba wanashambuliaji hatari, lakini wale Simba bwana, Yanga wana wagunduzi.
Wagunduzi wa shida wanalijua lango.
Nisaidie kutaja ma striker wa Yanga Afrika.
Musonda,
Musonda, Mzize.
1, 2,
Zize,
Baleke sasa hivi yupo pale.
3.
Musonda,
Musonda tayari.
Musonda tayari.
Baleke, Mzize, Dube, Mzize.
Tayari wote. Mzize tayari. Ambao wanalionaga lango sana lakini pia
Acha hao tu, hata hao wengine hao pembeni hawa pia na
wakina Pacome hao, Max Nzengeli, Aziz
watano hao.
Aziz Ki,
Ki.
6, 7.
kuna Chama sasa hivi. Tihani.
Kwa hiyo wanatisha.
Kwa hiyo hapo hata aanze nani aingie nani bado moto ule ule.
Usipofunga unasema asante Mungu.
Tunapambana. Mimi timu yangu naiamini sana. Mimi timu yangu naiamini sana, pia madefender nawaamini sana. Pia Mashujaa na hizo timu ikikutana mechi inapigwa. Mechi na au mnasemaje?
Ni kweli. Sasa tuzungumzie nafasi yako wewe ndani ya Mashujaa Football Club na kuangalia katika msimamo. Uko nafasi ya 6.
Tupo nafasi ya 6 lakini ligi bado. Ligi bado. Ni nafasi ya 6 lakini ukiangalia tumeachana pointi 2, 3. Kwa hiyo ligi bado sana. Sasa hivi huwezi ukasema bwana upo sehemu salama. Ligi bado haijakaa vizuri. Sio chini tu, hata ukiangalia hapa juu hapa kuanzia 1 mpaka 4 hapa, kwa sio mchezo. Hususan sasa hivi tunaondoka kwenda kucheza na KMC. Kwa hiyo ni mechi ngumu. Ukiangalia KMC tunacheza naye tumempita alama 3 tu. Na tumewapita alama 3 hapa nyuma wapo wengi hapa. Kwa hiyo ligi sasa hivi na ushindani. Ligi ni ngumu sana. Unapocheza mechi kweli unasema ukimaliza unasema hii mechi. Kwa ligi bado sana sasa hivi.
Bwana, kwenye nafasi ya magolikipa tupe magolikipa watatu ambao unaenjoy kuangalia game yao, hata kama hawa wanakaa bench tu, lakini unaenjoy kuangalia ambao kwenye ligi kuu msimu huu wote.
Wote. Wote mimi nafurahia sana. Mimi ninapoona kitu kizuri nafurahia. Pia kuna kitu kizuri ukosi chochote cha kuchukua. Kwa hiyo mimi golikipa yote anaofanya vizuri, mimi namkubali na namwangalia na kuna kitu najua nitapata tu.
Mm. Unatizama ndio.
JOHORA Yanga dhidi ya MC Alger kama Mtanzania.
Na mchezaji wa zamani wa Yanga.
Ushasema kama Mtanzania.
Tanzania.
Timu zote naziombea mema, Simba, Yanga, zote mimi naziombea mema kwa sababu kama JOHORA zote mbili, Simba na Yanga.
Kama Johora.
Ipo unaipa nafasi kubwa ya kusonga mbele.
Zote.
Yanga wamecheza, lakini Simba umekutana naye sana.
Simba timu kubwa, Yanga timu kubwa, na umesema kama Mtanzania, si ndio? Kwa hiyo zote mimi naziombea, yote naofanya vizuri, pia hata Mwenyezi Mungu namuomba awasaidie waweze kufanya vizuri.
Wapo katika mji mmoja, unadhani nani ambaye anakwenda kukutana na mpinzani mgumu sana?
Anaenda kukutana na mpinzani mgumu. Mechi ya away, mechi yote ni ngumu, hamna mechi rahisi ya away. Kwa mechi yote ya away bwana ni ngumu.
Ndio.
Kwa mimi nawaombea mema tu wafanye vizuri wote.